Maombi. Ehe. Maombi ni mahitaji au matamanio. Ni mahitaji au matamanio. Ni mahitaji au matamanio yanayokuwa ndani ya moyo wa mtu. Maombi huwa hayawaji hapa. Maombi, ukiona mtu anaomba anajibiwa, kuna mahali maombi yameanzia. Nyumba ya Mungu sio mdomo, nyumba ya Mungu ni moyo wa mtu. Ndio maana Biblia haisemi kwa kinywa cha mtu uamini, anasema kwa maana moyo wa mtu uamini hata kupata haki. Kwa hiyo hatuhesabiwi haki kwa maneno, tunahesabiwa haki kwa moyo kuamini. Umeamini nini? Ulichokisikia, unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanajua kutoa maelezo ndio imani. Kuwa kanisani akaomba mpaka akavua shati akakamua jasho, anadhani ndio maombi yamefika mbinguni, kumbe hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hamna. Ni mahitaji au matamanio yanayokuwa ndani ya moyo wa mtu. Haya mahitaji yameanzia ndani. Moyo wa mtu unatamani jambo fulani, moyo wa mtu unahitaji jambo fulani. Kwa hiyo anakuja kueleza. Ndio maana Biblia inasema kimwingiacho mtu ndicho kimtokacho. Akimtoki kinachomtoka, kinamtoka kilichomwingia. Kimeingia wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Alafu anasema ndani ya moyo wa mtu, yanayomhitaji mtu kutimiziwa na mtu mwingine au Mungu. Maana yake haya mahitaji aliyonayo anahitaji mtu amtimizie au Mungu amtimizie. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mwinjilisti amekuja kwenye kanisa, yeye anajua kufungua Biblia na kuhubiri, hajui kupiga kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Hajui kupiga gitaa, hajui kupiga drums. Hajui kusifu. Anaweza akasifu, kila mtu lazima amsifu Mungu, ila kuna wenye nafasi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye nafasi yao, na usipotambua nafasi yako ukasema kila mahali nimewekwa, siimbi kwa sababu nina sauti, naimba kwa sababu moyoni Mungu ameweka nini. Kwa sababu Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Amekutakasa kwa ajili ya gani? Kwa ajili ya nafasi maalum. Kwa hiyo mtafuta aliyekutakasa akuonyesha alichokutakasia. Ukikijua utajiunga na kwaya kwa sababu fulani kaimba. Utasubiri uambiwe umetakaswa kwa ajili ya nini. Bwana asifiwe. Uambiwe umetakaswa kwa ajili ya kitu gani?